Mimi ninashukuru sana Wakisii. Wakisii walifanya kitu smart kuonyesha Ruto, tumechoka na vyama vya kina watu. Wacha tusimame na mtu wetu anaita Fred Okengo Matiang'i. Nilifurahia sana. Alafu hawa wenye walikuwa wanalipwa 4,000 hawa, wakaenda kupiga kura, wakapigia Fred Okengo Matiang'i, wakatoka kwa barabara. Ilikuwa kama maandamano, furaha, wakiimba wakisema ati tulikuwa nini? Tulikuwa wagonjwa, tumeshiba. Tulikuwa wagonjwa, sasa tumepona. Tulikuwa wagonjwa, tumepona. Na wamekula elfu ngapi? Nne nne. Kwa hivyo hongera kwa wananchi wa Kisii County waliopigia watu wa Matiang'i kura Nyamira County. Tumeshukuru, mumeonyesha mfano mwema, si kama wajinga wengine wanatoka huku Western. Badala tuungane sisi wote kama Western, kama ni kura tupike kikapu moja, kama ni chama tupike kwa chama yetu ya Waluhya. Hivyo raundi hatutaki kuona chama ya kina watu ati madoadoa, no. Nyingine ninafurahia sana Kariobangi, Narok, na ninafurahia tena huko Lurambi, Kakamega, kuonyesha mfano mwema. Mumeonyesha Ruto hatuna imani na wewe Ruto, mukapigia Gachagua kura. TCB ni mtoto wa jana, hajamaliza hata miezi 6, lakini ameonyesha mfano mwema, ameonyesha mfano mzuri kabisa. Mtoto mdogo amezaliwa, hata hajamea meno, lakini amezaliwa na viti ngapi? 3, plus zile za Matiang'i 2. Ni watoto. Na hii ndio mwanzo sasa ya kuonyesha Ruto 2027, ufunga tu virako polepole. Una lolote. Ni Wakenya ni kuvumilia, wamevumilia. Na tena hii uchaguzi ambayo imeisha ilikuwa na vitisho ndani, kutishia wananchi ndio wasiende kupiga kura. Wananchi wengi waliweza kufungiwa nje, wengi wamekuogopa. Wewe utatoka kwa nyumba ukiwa salama salimini kufika huko, sababu unaenda kupiga kura upitishe mtu wako, unatishiwa, unasema hapana, wacha tu nipakie kwa nyumba na amani yangu. Hiyo ndio hatutaki hii Kenya. Jambo lingine ninasema hivi, nataka kuambia hii serikali iliyoko, tukue freedom kwa viongozi wengine. Viongozi wengine ikuwe ya upinzani, Na sasa nataka niwaambie, upinzani alikufa saa hii, aliuma mchanga. Upinzani alikuwa Raila Amolo Odinga, na huyo amekufa na kura za watu mingi. Huyo ndiye alikuwa upinzani. Lakini saa hii nasikia tu mnasema upinzani, upinzani. Lakini hii upinzani muwawachie amani yao. Wacheni tuombeane kura kwa hizi counties tukiwa na amani, sababu hata example kama Gachagua ako the free kutembea hii nchi yetu ya Kenya mahali kokote, katiba inampea okay, azunguke, aingie kanisa, aombe. Sasa Gachagua kwenda kanisa Kariobangi jana, aende kushukuru Mungu, ashukuru waliompigia kura. Ni makosa gani alifanya? Ni sahani ya nani alikunya hiyo mafi muharo hiyo? Mungetuita tukuje tutoe hiyo mafi, kama mlikuwa mnaona Gachagua amechafua, amewachafua. Sisi hatutaki kuona uongozi wa udikteta hii nchi yetu ya Kenya. Hii nchi yetu ya Kenya, kila mtu Kutembea akiwa na amani, sio vitisho.